Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na Shabani Mpira Pesa kuzungumzia masuala ya kandanda. Kubwa ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya ndani ya klabu ya Young Africans kutoka kule nchini Afrika ya Kusini ambako anatokea Steven Barker, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans wao wamesema hawacheki na kima, wameamua kushusha chuma. Sasa anaungana naye hapa Shabani kuangazia na masuala mengi kweli kweli na mengine usiyojua ambayo tutaungana naye hapa Shabani, ikihusishwa moja ya sajili kubwa ambayo inatua Msimbazi. Shabani, mambo vipi?
Poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Jumapili tulivu yenye baraka, kila kitu kimeenda vizuri.
Mambo yanakwenda lakini?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atia baraka, mzima wa afya hivi. Nazo mipango inaenda, mengine yanakuwa mbwembwe, lakini Mungu akikupa uzima unashukuru Mungu.
Bwana, tunaungana na wewe hivi sasa kuangazia statistics ama rekodi ama ukubwa ama ubora wa kocha mpya wa Young Africans ambaye bila shaka anaenda kuwa mshindani mkubwa wa Steven Barker, kocha wenu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mkianza naye kwenye ngao ya jamii tarehe 12 mwezi wa 8. Atakayekuwa akiongoza Young Africans ni Mgifu, kocha ambaye amepita Mamelodi ya Mazuru na vilabu vingine vya pale nchini Afrika ya Kusini. Shabani, mmepokeaje ugeni huu?
Kapita Mamelodi kama kocha mkuu au kama msaidizi?
Amewahi kuwa kocha mkuu, lakini vile vile amewahi kuwa kocha msaidizi pale.
Alikuwa kocha mkuu ya Mamelodi yenyewe kabisa ile yenyewe au na ndo kocha mkuu wa muda kama vile Msomali. Kama vile Msomali. Mimi kwanza niseme si tuko katika mpira na kila mtu anatengeneza mikakati yake, na kama wao wamemleta mwalimu ni kitu cha kawaida, kwa sababu timu kubwa kama Yanga haiwezi kukosa mwalimu, lazima iwe na mwalimu mkuu, na mwalimu wao mkuu alishaondoka, wakaweka kilaka cha kwenda kumalizia ligi, kilaka kimemaliza ligi, leo lazima apate mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi niseme ni kitu cha kawaida ambacho hakistui, kwa sababu lazima tu wangekuwa na kocha mkuu, lakini mwisho wa siku naweza kuwa na kocha, lakini kocha ambaye je atakuja kukupa kile kinachotakiwa. Lakini mimi ninachoshangaa wenzetu wanapamba sana, wanapamba. Walimu wao wote wanawapamba. Walimpamba yule nani walomfukuza, wamempamba yule Malawi, yaani kila mtu anapamba. Kwa hiyo hata huyu si tunamsubiri kwa hamu. Tuseme tu tunamkaribisha ligi ya Tanzania na timu anayoenda kufundisha, timu ambayo haitegemei mwalimu lakini inategemea mipango ya nje ya uwanja. Sasa je, mwalimu mwenye professional yake atakubali kupelekwa mbio na viongozi? Yaani ndio swali langu hilo, kwa sababu wao ndo wanafanya kila kitu kwenye timu. Mwalimu anakuwa kama vile kasimama tu pale katika timu. Sasa kama wamemleta huyo kocha, si tuwaambie tunatakia kila la heri, lakini tuseme wamekopi pale kwa Simba. Wameona Simba mwalimu Steve Barker na benchi lake la ufundi chini ya wa South Africa wengine ambao wanasimamia kwenye benchi pamoja na mwalimu Steve Barker, wameona tumepata mafanikio, ndio maana na wao wametoka South Africa. Ila tuwaambie wakina Neo Maema na Rushine De Reuck hawajaja kwa sababu ya Steve Barker yuko pale. Wamekuja kwa sababu ya ubora wa Simba Sports Club, kwa sababu nimeona baada ya kumtangaza mwalimu wao inaonekana kuna wachezaji wa South Africa wote wanaonekana wanaenda kwenye timu yao. Ila mimi niwaambie pale inayotembea ni chapaa. Sio kwa sababu mwalimu South Africa basi na wachezaji waje bure bure. Walipe madeni wanaodaiwa na wachezaji wengine, alafu wajue wale wachezaji wa South Africa hawataki maneno, wanataka mzigo. Sasa kama mzigo upo watachukua wachezaji wazuri, kama mzigo hakuna watasajiliwa wakina Buba Jabeli.
Watasajili?
Wakina Buba Jabeli.
Ah bwana.
Maana unaacha Buba Jabeli unasajili Buba Jabeli. Na ndio uwezo, kwa sababu anayesajili si kiongozi, sasa ndio mwalimu. Sasa umemleta mwalimu ambaye nasikia yule bwana hataki kupangiwa masharti. Yeye atahitaji anachoamini yeye kwamba utaalamu wake wa ukocha na ndo timu inafanya vizuri. Na nimeona kawaidi watabeba klabu bingwa. Sasa Amesema watabeba klabu bingwa.
Amesema?
Yeye kama mwalimu kawaambia yeye kiu yake kuwabebesha klabu bingwa. Sasa sijajua rekodi zake alipotokea, kama kuna klabu alifundisha yeye kwa mwalimu mkuu kama isha kubeba hilo kombe.
Mamelodi labda
akiwa kocha mkuu au alikuwa anashika koni msaidizi. Maana mwalimu naye asije hapa akajitamba maneno mengi. Huu mpira Tanzania afu hiyo ligi ya klabu bingwa Afrika. Je, huko Mamelodi alikuwa mkuu mpaka ikabeba ubingwa?
Lakini kuna rekodi ambazo Shabani siku za karibuni naweza nikasema Simba mlimleta Abdelhak Benchikha ambaye alikuwa ametoa ubingwa wa Afrika akiwa ameweza kuchukua kombe la shirikisho, lakini akaifunga Al Ahly kwenye Super Cup ya CAF. Lakini mwisho wa siku akafika Simba mambo yakamshinda, akabwaga manyanga akaondoka. Na huyu tegemea atabwaga manyanga.
Ndio maana tunasema mpira una maajabu mengi sana. Unapomchukua mwalimu mategemeo yako ni kufanya vizuri. Wasimalize maneno. Tumeona wale wachambuzi wao wanamlinganisha Steve Barker na yule. Steve Barker kashaingia katika mfumo wa mpira wa Tanzania. Amefundisha Simba ikiwa katika ubora na kila mtu kaona. Sasa yule wasubiri kwanza afundishe hapo na tuone wasimalize maneno. Lakini sasa hivi wanamsifia kuliko wanavyofikiria wewe. Leo kalinganishwa kashamfunga Barker, siwe nani Steve Barker wetu kashafungwa na yule, si mara, yani vitu vingi wamemtengenezea. Wasubiri afanye kazi kwenye pitch. Waache ushamba.
Wache
Waache ushamba. Bora sisi Steve Barker si atakumuimba. Steve Barker tumemchukua Stellenbosch, kaja hapa tukampa timu. Kafanya vizuri, leo tunamuimba na anamuimba mpaka wao kwa sababu kuna vitu kavifanya. Ila wao mwalimu hata kufika hajafika anaimbwa hatari. Kila dalali kashapewa kazi kwa kumtangaza yule mwalimu. Kila dalali. Mwalimu atakatana madalali. Watulie kwanza. Shughuli ya kwanza yule mwalimu inaanza tarehe 12.
Tarehe 12 ngao ya jamii.
Haina mbambamba hiyo baba yo. Buba yo. Tunakutana tena tarehe 12. Si wametukimbia kwa Federation, tunakutana nao katika ngao.
Kwa hiyo kipimo chake cha kwanza
Kipimo cha kwanza cha huyo mwalimu wao huyo. Nasikia mwalimu wa shule yule kachezea sana chaki. Na hadi leo kwa bahati nzuri amechukua mwalimu huyo, amejua hata wale vijana wao wale sina wao wanahitaji mafunzo ya chaki, atawafundisha. Kwa hiyo mwalimu wa chaki na anaenda kukutana na mwamba Steve Barker.
nasikia kwenye nidhamu yuko moto kweli kweli. Sijui pa watawezana pale na mlinda mlango.
No. Kuna watu masini ya kwenye timu kuliko hata kocha. Ngoja tuone, si yetu macho, si yetu macho, si yetu macho, lakini tuwapongeze wameleta mwalimu, lakini mwalimu atajulikana uwezo wake kwenye pitch. Mimi sisifii vitu ambavyo sijaviona. Tusubiri kwenye pitch.
Shabani, tunasikia sikia mnashusha vyuma ndani ya klabu ya Simba, vyuma ambavyo hata Ahmed Ally anasema ni vyuma kweli kweli. Ni nani chuma ambacho Ahmed Ally anakisifia ni chuma gani hicho ambacho anakisifia sana? Pengine nyinyi mmeshapata kodi.
Maneno yanasemwa na tumeona watu wanatutabiria sana wachezaji tunawasajili. Lakini mimi niwaambie watulize ball. Wakati ukifika utajua nani mwalimu Steve Barker kampendekeza na kasajiliwa, sababu tunasajili kwa ripoti ya mwalimu Steve Barker. Yeye ndo anajua nani na nani aingie na nani atoke. Kwa hiyo wakati ukifika tutajua mchezaji gani, kwa sababu kutangaza mchezaji wa Simba au kumwacha mchezaji wa Simba ni biashara tosha, na tunaingizaga pesa nyingi sana. Kwa hiyo wakati ukifika tutajua nani kaingia na nani katoka. Sasa hivi ni wakati wa propaganda na porojo, watu wanasema maneno mengi, lakini na uhakika usajili wa klabu ya Simba utakuwa usajili makini, na tutaleta watu ambao wanastahiki na wenye hadhi ya kuchezea klabu yetu, wachezaji wenye hadhi ya kupanda basi aina ya Irizar.
Mnasajili?
Tunasajili wachezaji wenye hadhi wa nyota ya klabu ya Simba ambao ni klabu kubwa katika kumi bora wamo, lakini tunasajili wachezaji wenye hadhi ya kupanda basi aina ya Irizar, sio basi tata la Gongo la Mboto Vingunguti.
Yule mwingine anayehamia kutoka kwenye basi la Irizar anakuja kwenye basi la Irizar tayari.
Yupi huyo?
Anatoka kwenye basi la Irizar anakwenda kwenye basi la Irizar.
Biashara ikifika utasikia, kwa sababu akitangazwa yule nchi yote inatetemeka.
Au yalikuwa masharti?
Kwa hiyo nikisema mimi nitakosea. Wakati ukifika lazima uweke bando, yaani bila bando huwezi kuona.
Au Shabani alitoa sharti mpaka mwenyewe basi la Irizar ndo anakuja kwenu?
Simba klabu kubwa na yeye mwenyewe anaitamani hiyo klabu. Lakini vishawishi na ndio vilikuwa vinamshawishi. Lakini leo wakati umefika, na sisi tulisema wakati ukifika atakuja kucheza. Mchezaji wote bora wakati ukifika, kama atahitajika na Simba atacheza Simba. Ukiona hajaja basi wakati hujafika.
Kwa hiyo wakati wake umefika.
Umefika na uhakika kabisa atacheza klabu yetu.
Kwa hiyo Faisal ni mnyama.
Bado wakati hujafika. Wakati ukifika utasikia.
Shabani, mbona unapita tena kodi?
Si bado, kwani si bado. Si bado.
Si msimu huu sasa mfumo mpya.
Si watu bado wanamng'ang'ania. Wewe huwezi kuuza skrimu na nani ukwaju alafu mng'ang'anie mchezaji mkubwa kama yule bwana. Wewe muuza ukwaju ung'ang'anie mchezaji mkubwa kama yule.
Kwani namng'ang'ania?
So wanang'ang'ania, usajili utakuwepo mzuri na kila kitu kitaenda vizuri. Yeah.
Kwa usajili utakuwa sawa Shabani.
Utakuwa vizuri. Mimi sina wasiwasi. Kama dirisha dogo tumeleta vyuma vile, basi dirisha kubwa tutajazia watu waliokuwa bora.
Bwana Shabani, tumalizie na mchezaji ambaye anatajwa kwamba amefunga goli kwenye kombe la dunia na bila shaka anatokea huko nchini Afrika ya Kusini.
Mchezaji huyo ni nani ambaye anasemwa semwa amefunga goli World Cup 2026 na hivi sasa mmeshamchukua na kumleta Msimbazi?
Sasa hiyo kodi nikikupa Simba itakuwa ipati hela. Wakati ukifika utajua.
Shabani bwana.
Yule winga hatari. Bake sio machachari, yule winga hatari.
Nasikia anatumia gula kushoto.
Mtu hatari.
Gula kushoto kama Lionel Messi.
Ila yule sio dirisha hili, toka dirisha kubwa alizungumziwa na Simba, dirisha dogo, nadhani dirisha kubwa lingine limekuja hili. Kama kweli ndo atakuja basi yuko vizuri. Yule mwamba, yule hatari. Sijui nani anamkaba yule.
Lakini si watazamaji ungewatajia jina tu kidogo.
Sasa utakuwa unatoa kodi alafu Simba anapata hela. Sina nataka hela bwana.
Tap tap tap.
Sina nataka hela bwana.
Anaitwa
Au simtaje, sina nataka hela. Sababu huyo ukitaka kumuona lazima uweke bango.
Kwa hiyo Shabani unanizuia nisimtaje.
Mtu hatari huyo, sio mtu kumtaja. World Cup kaeka chuma. Ona huyo mtu wa kawaida. Hapa anakuja Simba. Mtu huyo mtu hatari.
Kwa hiyo Simba nienda kuwa Simba namna gani kuelekea ligi ya mabingwa na msimu ujao?
Mimi nadhani si target yetu kukomboa CECAFA. CECAFA ilizama baada ya watu kupata nafasi ya kuwakilisha nchi, lakini wamefeli miaka minne yote. Kwa hiyo na uhakika kabisa viongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi chini ya mwalimu Simbaka watahitaji kuokoa CECAFA. Kuokoa maana yake kufika rekodi zenye kufika hatua za mbali katika mashindano ya CAF. Hasa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nadhani tutatengeneza kikosi kilichokuwa bora, na sisi mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama tumejiandaa kwa hilo na tutasupport kile ambacho kinachofanyika. Tumeona Mwamba Jeruti kashaweka oda kwa sababu ya jezi, watu tushana mishemishe, na tumwambie Jeruti kwa kumlipa lile basi ambalo alileta la heshima na hadhi ya klabu ya Simba, tutanunua jezi original.
Kwani Shabani jezi tayari kwanza?
Jezi ishafika, bado tu kuzinduliwa. Unajua Mwamba Jeruti hana dogo.
Ishafika.
Jezi yetu inatoka Diadora, inatengenezwa na kampuni ya Diadora. Cha kumlipa Jeruti ni kununua jezi original. Unaponunua jezi original unampa support mwekezaji, kesho na kesho kutwa tuletee kitu bora. Tumeona basi bora kaleta, lakini hawezi kufanya vitu vizuri kama tusiponunua jezi original. Kwa nini wewe mtu wa mjini au wewe mjanja unapenda Simba ununue jezi kopi? Acha ushamba basi. Nunua jezi original bwana. Kupitia Jeruti. Na jezi ikitoka mpira pesa zitakuwepo.
Zinakuwa hapo.
OG original ukitaka njoo mpira pesa unapata.
Oji.
Ikitoka tu njoo unapata OG. Hatuuzi copy tawi. Hawezi kuwa mpira pesa hapo wapo by copy bwana. Utakuwa unakosea sana.
Kwa Shabani, uzi wa mnyama safari unaweza kuifunika watani zenu Young Africans.
Jeruti hawezi kuleta jezi mbovu kwa sababu na yeye mwenyewe ni mnyama ubaya ubwela. Yule sio mwekezaji labda kaja kuweka sababu ya hela si apate pesa, hapana. Yule mwekezaji ambaye ana mapenzi na klabu ya Simba. Kwa hiyo lazima afanye kitu kilichokuwa bora ili wana Simba wafurahi. Tunaona Mohamed Dewji naye vile vile mwekezaji wa klabu ya Simba na anapenda Simba. Vilabu vingine vyote wawekezaji wote wale mamluki wale wameenda kwa sababu ya kazi.
Ah?
Sio wawekezaji wetu wote Lunyasi. Mo Lunyasi, Jeruti Lunyasi.
Kwani mwekezaji wa Young Africans ni nani?
Mnyama.
We bwana wewe.
Lakini kule kaenda kuweka kwa sababu ya biashara.
Ni Simba yule?
Mwenyewe bosi mnyama, hata hadi familia unyama. Lakini ndio kule kaweka sababu ya biashara. Sasa Mohamed na Jeruti Simba lia ikifungwa yani wanalia. Hata wewe utafananisha na ndio maana Jeruti ameenda kutushambulia kampuni ya Diadora. So nia wewe kampuni inatengeneza pedi, inatengeneza jezi.
Ah, Shabani bwana.
Ile nia, kuna pedi inaitwa nia ya kina ya dada zetu hao. Na ndo jezi wanaotengenezewa wananchi.
Shabani.
Alo, hivi vitu vya mjini vimefuatilia hatari sana. Mimi ile nia, wewe fuatilia tu, kuna pedi inaitwa nia. Wakina dada wanauza sababu je, dukani tunaenda bwana shemeji, bwana nia nataka nia ngoma ya huko, lakini wao ndio imekaa kwenye jezi. Sasa mwanaume mzima umevaa nia, yani unataka na pedi.
Lakini sana ingiza mpunga bwana.
Diadora. Kampuni kubwa hiyo, hatari. Ona wewe jezi ya Diadora na kwa mbovu. Wewe vipi bwana?
Shabani tena neno basi kuelekea mechi ya tarehe 12.
Si mechi tunaitaka sababu tulisema kabla mwaka hujaisha tuliwatamani tucheze nao mechi tano. Katika mechi tatu tulizocheza nazo tumewatandika mechi mbili, moja refa kati ya mfukoni, moja wamechomoa. Kwa hiyo bado tuna deni nao. Kasa katika zile tano tunaanza na ngao mwezi wa 8 tarehe 12 tunawatandika zinakuwa 4. Hapo tunatafuta nyingine kabla mwaka hujapinduka. Hata mbona wale tunawaweza vizuri tu.
Ligi
Sasa hivi mipango hamna bwana. Wachezaji wa mipango kwamba mlalie mtu. Nimemsikia mdogo wangu majeruhi nje Ali Clement anasema kwamba yeye kaumba kwa sababu kutufunga. Na ndio maana anabaki hapa hapa kama vile kayumba tu.
Kasema
Eti yeye atatufunga akipangwa.
Apone. Sasa hivi kuna fikiri kuna Zimbo umemlalia na kuachia nafasi ukafunge. Kuna watu wana roho mbaya kina Kibabage sasa hivi. Waulize wenzio. Sasa hivi kuna kina Ismail Tule, so beki tayari kashafanya mipango kumlalia hivi unafunga. Apone mguu wake ule chopwinjo ule, afu aje akutane na vijana. Ile sana mguu chopwinjo wa kuchapa hivi chopwinjo. Basi aje arudi akuta hapa kutane na mabeki wa sasa hivi. Sasa hivi mguu chuma. Kuna watu wana roho mbaya sasa hivi hatari. Unajua wewe mabeki wako viongozi wanasema mipango ukimlalia unafunga. Apone, si mambo kila la heri, apone aje ulingoni tukutane hiyo tarehe 12. Alafu aongee hayo maneno yake ya jeuri anaongea. Kwa mtu tayari ushakuwa kiwete unaongea bwana. Wewe nyamaza kimya bwana. Wewe ushakuwa injury chopwinjo. Kama Baba Fresh tunataabika, tunazua wewe utacheza mpira sasa hivi. Ukiguswa kidogo walete miezi 6.
Akiguswa?
Akiguswa kidogo miezi 6. Na sisi tunamwombea apone, mwambie tunamtamani Mzize. Yeye kasema yeye anatufunga kila siku. Sisi tunamwombea apone, tunamtamani. Sasa hivi hamna beki wa mipango basi. Kuna mtu Ismail Tule huyo ana roho mbaya hatari. Ona vipi kuna mabeki wa kucheka cheka pale sasa hivi.
Analo?
Ana roho ngumu hatari Ismail Tule. Amuulize Kitambala bora. Akamuulize Kitambala bora kule kwamba Ismail Tule nani? Amuulize kule. Ona tuletea mambo yako hapa. Hivi umekaa mtu wenyewe ushakuwa kiwete unaongea ongea. Rudi kwenye ligi mdogo wangu. Hapo tuje kukumalizia huo mguu wa pili chopwinjo wewe. Unaongea ongea bwana.
Kwa hiyo hata kama kirejea
Kwa hiyo umebaki hapa kwa sababu ya kuifunga Simba. Kweli alo wa Tanzania kweli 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 elimu mali bwana. Elimu inasaidia sana. Elimu mali sana. Acha bwana alotengeneza elimu bwana, Mwenyezi Mungu ampe baraka zake. Ile yote elimu mdogo wangu Clement. Acha tu bwana. Ile tunakukaribisha kwenye ligi mdogo wangu. Karibu, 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 karibu. Ukuje, ukuje. Njoo, njoo kwenye ligi. Ukutane na Wamba. Ukutane na Wamba. Wale mabeki wako kwa pakashapo wa chochote na tajiri wako ukimlalia unafunga. Aje sasa hivi aone.
kwa pagumu saizi.
Aje aone shughuli hiyo tarehe 12. Ajitahidi kufanya mazoezi vizuri. Tunamshauri ale vizuri, anywe maji mengi, afanye kazi vizuri, yaani afanye mazoezi ya kutosha hapo aje tarehe 12 hapo akutane na Ismaili Tule, hapo akutane na Mwamba Kibabage huyo mzee wa kuchomekea. Ndio atajua kwamba alichokuwa anaongea alikuwa anaongea wakati kashakula makala nini mapupu au amekula, alikuwa anakula fupu. Wewe Simba ile sasa hivi iongelee hivi.
Kwa pagumu sana.
Kakamatwa. Si apone, tunamwombea apone. Apone, mwambie apone aje. Aone shughuli yake. Sasa hivi nafikiri kuna beki wa mipango, watu wana roho mbaya hatari.
Watu hawacheki.
Yaani hawacheki na kima yoyote. Aje aone shughuli. Huyo mwalimu anakuja sasa hivi na zile beki. Mechi 25 hajafungwa.
Wa Simba huyo.
Dabi zote wanachomoa wao. Ile nyingine akachomoa mwamuzi goli kati ya mfukoni, nyingine wamechomoa 2-2 pale. Nyingine wamekufa.
Pagumu.
Unafikiri ile Simba sasa hivi Simba ile si Simba yako Zimbwe baba pita huko mimi nipite huko mnanongonezana. Oya ikija tena ndefu nipitie kulia. Wewe sasa hivi kuna nipitie kulia. Huyo Mligo na Kibabage na huyo sijui David Kameta na huyo Shomari Kapombe mzee wa Matobo au tobo alilopigwa Zimbwe kule Zanzibar bado amelisahau. Sasa hivi kuna watu hatari baba.
Shabani, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba mnapokwenda kuanza msimu?
Tununue jezi original. Jayrutty Mwamba kaleta uzi original. Tununue jezi original. Ukinunua jezi fake ina maana wewe ni adui ya klabu ya Simba. Jayrutty tumekuona baba, umetuletea basi lokuwa bora. Ili baba tuweze kukupa nguvu uweze kutufanyia mambo mengine makubwa. Lazima tununue jezi original. Na tumekubali baba, jezi yako original tutanunua na tushaenda kuweka oda. Jezi kila sehemu kwenye matawi zitakuwepo, hasa Mpira Pesa zitakuwepo, na mimi Shabani Mpira Pesa na wengine wanachama wangu wote tutavaa jezi original. Hatuvai jezi copy hata siku moja, tutavaa original na tutaunga mkono tunachokifanya Mwamba Jayrutty. Tukwambie tu baba Jayrutty, tunajua huwezi kuleta mzigo mbovu. Semaji la dunia limesema Ahmed Ally, jezi alivyoiona alizima bwana.
Bwana, mimi nikushukuru Shabani, kutakia kila la heri.
Nashukuru kila la heri, jioni njema, Jumapili njema.
Shukrani sana. Shukrani.